Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Fayvanny Fahyma. Huyu ni mrembo wa kwake Rayvanny. Na jana bwana tuweze kukuletea story. Kuna video hivi ambazo zinamuonesha huyo Fahyma akiwa msibani huko Mbeya ukweni kwa Rayvanny huko, na ndugu yake Rayvanny alikuwa ametangulia mbele za haki, so ye pia kama mzazi mwenzake walikuwa wameenda kule, lakini pia ikasemekana si mzazi mwenzake bali ni mwanamke wake na Rayvanny. Na lakini pia surprise ambayo pia jana tuweza kuiona ni kwamba huyu mwanamke bwana alionekana kitumbo ndindindi, yani manake ana ujauzito. Unaona bwana. So watu by the way waliweza kushangazwa sana hicho kitu, wakampa hongera wengine na nini, najua zile. Pole nyingi kwa Paula kwa sababu alijidai sana na nini, lakini mwisho wa siku mwanaume karudi kwenye chimbo lake. Sasa kama tunavyofahamu, Juma Lokole ni hamuelewagi huyu mdada, hamuelewi Fahyma sana na ndo kuna kipindi ambapo Rayvanny aliweza kumtolea boko Juma Lokole kwa kumwambia kwamba naomba mheshimu mzazi mwenzangu, hata kama tumeachana haikupi wewe nafasi ya kumdharau na kumdhalilisha mitandaoni. Tafadhali naomba mheshimu mzazi mwenzangu huyo, bado namheshimu na mheshimu na mheshimu sana, kwa sababu Juma Lokole alizidisha maneno maneno, Rayvanny amekuacha nini. So Rayvanny akamwambia tafadhali naomba muache huyo mwanamke tafadhali sana. Juma Lokole alichekwa sana na mashabiki, oh, ametolewa nini boko, unajua zile. Kwa Juma Lokole akatulia, lakini sasa hivi tena Juma Lokole baada ya kuona huyu mdada bwana amerudiana na Rayvanny, so imebidi ampendepende hivyo hivyo tu, ni kwa mbali mbali na nini. Lakini Juma Lokole hataki huyu mdada aanze kurusha matambo, yani aanze kujigamba, kujifanyaje, kujiproud na nini. Juma Lokole hazitaki hizo. Sasa kuna ka video hapa ambako Fahyma ameweza kukaposti. Anasema we dada unajichubua, lakini ndo hivyo mkorogo umekukataa ung'ai na nini. So Juma Lokole akachukua kale kaji video alafu akaja akasema kwamba kaanza kibengo chake huyo. Kaanza kibengo chake, kaanza kibengo chake. Kwamba bwana baada tu ya kuonekana sasa hivi ana ujauzito na watu wanampa hongera kwamba bwana amerudiwa na Rayvanny, tayari mdada kashaanza kibengo chake. Nadhani tuangalie hapo jamani video.
Dada unajichubua, unajichubua sana, unapaka kipako, sema tu ndio ung'ae. Dada unajichubua, unajichubua sana, unapaka kipako, sema tu ndio ung'ae. Dada unajichubua, unajichubua sana, unapaka kipako, sema tu ndio ung'ae.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema sasa jamani, dada wa watu asiseme ukweli. Maana huu mimi ninavyojua ni ukweli mtupu. Yakaja akasema kwa hiyo unataka nijibu waanze kunishambulia hapa. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba mwache huyo mwanamke, alikukosea nini? Shame on you Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba huyu ni shabiki yake, lakini ni shabiki wa mabaya. Anasema tunajua, we know his type. Fahyma ni moto. Huyo anasema kwamba ashindwa kufanya mambo yake kisa mjomba wako aliachwa. Kwamba bwana Fahyma ashindwa kufanya mambo yake kisa Paula aliachwa, anko wa Juma Lokole. Kwa sasa kwamba hapo sasa, kwa sasa kwamba binti wa watu mtulivu anaonewa tu yani. Kwa sasa kwamba bora umempa maana anamchukia Fahyma balaa. Alikuwa na mbwembwe, oh, anko wake anaolewa kaumbuka. Anasema nyie, mimi nimefurahi sana kuwaona hawa watu bado wako pamoja, Rayvanny pamoja na Fahyma. Huyu akaja akasema kwamba mwanamke kama Fahyma kumpata sio rahisi, hata kwenye magumu hakurupuki, hana visasi vya kipuzi, utulivu wake kwenye maumivu. Na nijifunza kitu kikubwa sana kuwa kushindana na mjinga nawe utakuwa mjinga vile vile. Yakaja akasema yani mimi nitafurahi sana akijifungua tena katoto kakike. Anasema kwamba Yule pamoja na mama yake wenyewe wazidi tu kumeza pitu. Yakaja akasema Rayvanny atazunguka lakini fainali atarudi hapa sababu ana utulivu wa akili, sio malaya, ana upendo wa dhati. Anasema huoni duka lilofunguliwa Mbezi Beach kwa Zen. Yakaja akasema yani ni bonge la duka, nguo za maana, viatu usiseme. Sasa kwamba viatu usiseme, saa usiseme, gold na silver OG tupu na pete hizo yani kakamilika dada, duka kweli na sio store, lipo Mbezi Beach na kwa Zena. Anasema upo dada, sio Mwenge, karibu na kichaka fulani hivi kiframe sasa ukikiangalia du. Yaani manake hapo wanamchamba Fahyma, wanamchamba Paula, wanamsifia Fahyma kweli kweli. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba konokono huyu dada kwamba konokono huyu dada alikufanyia nini? Anasema mimi natokea Kenya, tunampenda sana Fahyma. Mungu kwamba Mungu atakubariki miaka mingi utaishi na uzidi kuona jinsi ambavyo anabarikiwa. Anasema tuko macho, ngoja tutarudi kuya jamani huyu sijui ameandika nini. Mwingine akaja akasema bado tupo Mbeya kwa Wakweti. Akaja akasema kwamba anasemaje kwamba mlisema mtaniforo. Okay. Sasa kwamba kuwa na heshima nyoo, anasema kwamba ulilohitaji haliwezi kuwa. Unalohitaji Juma Lokole haliwezi kuwa. So watu wamegundua kwamba Juma Lokole bwana anahitaji Paula ndo awe na Rayvanny. Lakini kwa bahati mbaya watu wanasema kwamba unalohitaji haliwezi kuwa. Kwa sababu kwamba Juma Lokole acha wivu, ulisema Rayvanny hawezi rudia Fahyma. Sasa hivi kapelekwa mpaka Mbeya, hata umchukie vipi, Mungu atazidi kumpa riziki yake. Kwa hiyo kaa kimya, kaa mkao wa kutulia. Akaja akasema kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa wanaenda bafuni? Yeye akaja akasema pia kwamba sijui huyu msichana alikukosea nini Juma Lokole. Angelikuwa mwanamke tungesema alichukua bwana yako. Una hila na chuki kama za kudhulumiwa pesa ya vikoba. Shame on you Juma Lokole.